Ningependa tu kusikia la au sio ama ndio katika hilo ukiangalia, manake Javas uliwekwa pale na hayati Raila Odinga, yale maono yake, kile alichokusudia kitekelezwe kipo katika hii ripoti ya siku hii ya leo.
Nitajibu kwa uwazi. Ehe. Ehe. Nitajibu hivi kwa njia iliyo wazi na iliyonyooka kwamba ripoti hii inaeleza wazi mambo yale ambayo Mheshimiwa Raila Odinga alikusudia kwamba yatekelezwe. Kwanza, kwa mfano, kupunguza gharama ya maisha, masuala ya mbolea, masuala ya bei ya vyakula, gharama ya maisha imeenda chini, japokuwa bado jitihada zipo kuhakikisha kwamba gharama hiyo hata inaenda chini hata zaidi. Swala ibuka ni kwamba je, gharama ya maisha imeenda chini ama hapana? Kama kweli imeenda chini na kila mtu anaona kwamba gharama ya maisha sasa hivi tofauti na ilivyokuwa mwanzoni mwa mwaka 2023 imeenda chini. Kwa hivyo hayo yalikuwa ni matakwa ya Raila Odinga, yametimizwa. Angalia masuala ya ajira ya vijana. Liz, ukiangalia masuala ya lile vuguvugu la vijana mwaka 2024 wakishughulikia masuala ama wakiandamana kuhusu masuala ya Finance Bill 2024, masuala ya ajira kadhalika. Saa hizi ukiangalia kwa mfano ile program ya Nyota imeweza kunufaisha vijana 820,000 katika wodi zote 1450.
Kwa hivyo unakubaliana na Rais William Ruto kwamba asilimia kubwa ya hii zile 10 point agenda ama zile pointi 10 zimetekelezwa, na endapo zimetekelezwa, wengi wa Wakenya wanajiuliza iweje mmeongezewa muda wa siku 60 kufanya nini tena?
Asante Liz, nitasema hivi kwamba sisi kama kamati tumeweza kukuwa na vikao na washikadau wote, tukakuwa na mwafaka ama njia mwafaka ambayo inaweza kuangalia na kudadisi kwamba je, yale yote ambayo yalikusudiwa kutimizwa yametimizwa. Tulikaa na wao tukaangalia ripoti mbalimbali, tukaangalia miradi kadhalika, tumezunguka katika kaunti mbalimbali. Kwa hivyo kando na kupatiwa ripoti na maelezo, tumejionea pia wenyewe. Kwa hivyo sisi tumepeana ripoti hii kwa Mheshimiwa Rais William Ruto, kiongozi wa taifa na kiongozi wa chama cha UDA, pamoja na Dr. Oburu Oginga, kiongozi wa chama cha ODM, pamoja na kikao cha ujumla cha wabunge wa UDA na ODM. Na sisi tumewapatia ripoti hiyo kusema kwamba katika kutekeleza majukumu yetu haya ndiyo tumeanza kuyaona. Na wamekubaliana na sisi kwamba kweli haya yametekelezwa. Sisi tumetekeleza majukumu yetu kwa njia iliyo huru kabisa, na wamekubaliana na sisi kwamba kweli haya yametekelezwa.
Na endapo yametekelezwa, ni kwa nini mnahitaji muda zaidi wa kufanyia nini?
Haya, nitasema hivi,
Ehe.
swala ama jukumu la ujenzi wa taifa, Liz, halifikii kikomo. Sio kama nyumba ambayo ukishaweka paa uweke ukuta basi unafanyia ile mambo ya kumalizia ambayo inaitwa finishing, alafu unaanza kujistiri ndani. Ujenzi wa taifa ni jukumu ambalo halifikii kikomo, linaendelea kila siku. Kuna baadhi ya ajenda ambazo bado ziko katika hali ya utekelezaji. Kwa mfano, siku nne zilizopita, mkuu wa utumishi wa umma ameweza kutoa gazeti, notisi ya gazeti, akitaja jopo la watu 19 ambao wataongozwa na program ama framework ambayo itabuniwa na Kenya National Commission on Human Rights, jinsi ambavyo fidia italipwa kwa watu wote ambao waliweza kupoteza maisha yao katika vurugu, mali yao kuchomewa, kadhalika, kupoteza wapendwa wao, kuumizwa kadhalika, watapata fidia. Na ukiangalia suala kama la kulipa fidia lilikuwa halijafanyika, na ni mojawapo ya majukumu ya kamati yetu kuangalia kwamba je, suala hili limetimizwa ama bado. Kwa hivyo ndiposa serikali imeweza kuweka bilioni 2 kwa sababu ama kwa nia ya ama makusudi ya kuweza kulipa fidia kwa wale wote ambao tayari Tume ya Huru ya Haki na Haki za Kibinadamu imeweza Kudadisi na kuangalia kwamba je, ni watu ni kina nani ambao wanastahili kulipwa fidia pamoja na IPOA.
Endapo.